Lakini kuna sehemu ile hofu yafaa tuiondoe, kwa sababu tusipoiondoa hatutopata haki zetu. Kuna sehemu tumieni hekima, mtatumia hekima, lakini kuna sehemu tutatumia ushujaa. Ni lazima tuwe tutachagua viongozi ambao they are ready to debate, they are ready to challenge ndani ya bunge. Asimame mtu apige meza, ahakikishe haki zitafika. Sasa suala ambalo ninalolihitaji mimi ni je, swala ninalolihitaji mimi ni je, sehemu zote jamani, maparastatal manini wanaozishikilia ni wa kabila lile. Nenda Central, niko na ushahidi, si hate speech, niko na ushahidi, naweza nikawatajia majina. Parastatal zote ziko na Wakikuyu. Nenda Nyanza, parastatal zote ziko na Mjaluo. Nenda Rift Valley. Je, tutafanya vipi hili pia litekelezeke? Ni lazima kuwe na tough people. Haya ni maneno ukweli, ndio maana nikasema na siogopi, kwa sababu niko na fact. Kwa nini kule iwe ni hivyo, kwetu iwe haiwezekani? Ni kwamba hatuna the right people wa kutuwakilisha, watu ambao watakuwa hawana chakucha. Na ndio maana nikasema ni lazima parastatal zetu tuwe sisi. Mpango ni je, tutafanya vipi? Ndio lazima wazee muje chini, muangalie tutaunda vipi majopo, tuhakikishe tuiambie serikali ni Rais William Samoei Arap Ruto, enough is enough.
Tunataka kumtambua ndugu yetu Waziri Dr. Mbwarali. Simama tu kuone bwana. Hawakujui, hebu simama. Huyu ni mtoto wetu, ni ndugu yetu, ni Mbajuni mwenzetu, ni mwanati mwenzetu. Yeye ni waziri wa elimu hapa Mombasa County. Kwa hivyo kama damu kama hii yaweza kutoka Lamu ikaja kuwa waziri ndani ya Mombasa County, sisi twashindwa na nini? Nataka kumwalika Sheikh Twantwau na yeye atupe mawili matatu, na kama nilivyosema kuanzia mwanzo kwamba huu mkutano tulisema si wa wanasiasa, hatukualika wanasiasa, lakini ndugu yetu Mohamed Hashim amewacha shughuli zake amekuja hapa, itakuwa si heshima kwetu tusipompa nafasi. Kwa hivyo baada ya Sheikh Twantwau tutampatia ndugu yetu Mohamed Hashim nafasi azungumze mawili matatu, lakini nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha kumpatia nafasi. Shukrani sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi. Mimi sitokuwa na mengi kwa sababu kwanza sisikii vizuri, lakini pia nilikuwa nimepangiwa kuwa na kalimatu shukri. Lililonisimamisha hapa saa hizi ni maneno machache mno. Kwanza nataka kuambia ndugu zangu ya kwamba umoja wetu ndizo nguvu zetu, na tofauti zetu zozote tutakazokuwa nazo, tukiamua kusameheana kutokana na tofauti hizo, ndipo tutakapokuwa na nguvu. Na tukiamua kuafikiana kwa tunaoafikiana na tukasameheana kwa tunaopingana, tutakuwa tumepata nguvu zingine. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa hapa kuhusu nguvu hizi, na nguvu hizi ni kweli zimetupotea sisi, na wazee wetu wa zamani walichambua kwamba hizi nguvu zitatupotea ikiwa vana hawatokwenda kulingana na vapekwavo na wazee. Wazee walilichambua hili la kwamba hizi nguvu zendazo zitatupotea. Kabla ya kunena hilo la kwamba wazee walilichambua hili, nataka kunena ya kwamba hili jumuiko hili sahizi ambalo limekusanya walimu na wenye hikma na watoto, Hili limetokana na vana fulani ambao wamemshauri sultani ya kwamba nguvu zetu hatuzipati mpaka waiche walimu na mabarobaro. Sultani, sitaki kunena kwamba waliidha, amejaribu kutafuta nguvu za wanasiasa ili kujenga umoya, lakini kwa bahati mbaya hakuzipata. Mabarobaro fulani wakaketi wakanena, wakamwambia sultani, hatukupindia za kuurudisha umoya wao, umoya wako, wa kurudisha umoya utakao. Sultani akawaambia haya ni pane, akamwambia ndoo kwenye kikao. Wakamwicha kwenye kikao, wakamwambia twataka uvaiche walimu na wazee ili tulizungumze jambo hili, kwa sababu jambo hili nda mashehe kabla ya kuwa wanasiasa. Imi kwa ruhusa yako sultani, nataka kuvachambua wana hawa, iva mwakilishi wao au ni wao pia wote wanyue mkono tu ili tuwashukuru kwa lengo lao hili walilolitoa. Wana waliketi tu wakalifikiria hili, kisha wakalipanga pamoja na baadhi. Sasa hawa wana wamelirudisha lile ambalo wazee walilichambua kwamba umoya wetu utatupotea ikiwa hatutavatanguliza wasomi wetu katika mambo yetu. Wakanena wazee wa zamani, ya wapi yachupotele ya wazee wa kadimu, mabora wainamile kwa sikitiko na hamu, madhaifu wako mbele wamekwisha takadamu, wa tilka alayamu nudawiluha baina nasi. Ya wapi ya chupotele, yashatupotea, ya wazee wa kadimu, mabora wainamile kwa sikitiko na hamu, madhaifu wako mbele wamekwisha takadamu, wa tilka alayamu nudawiluha baina nasi. Kwa hivyo wazee walichambua ya kwamba haya mambo yatatupotea ikiwa hatutosimama sawa sawa, lakini mimi na matumaini ya kwamba kupatikana sultani kisha akawasikiza vana, akawaicha waalimu na wazee ili kutaka umoya wa watu wa Amu pamoja na Wabajuni, basi hili jambo limepata mwelekeo mwingine. Naamini ya kwamba jambo hili limepatikana. Ndugu zangu, tusimameni kulijenga hili na tuate tofauti zetu, tusameheaneni kwa mambo mengine. Imi nina makosa mengi ndochenda, nawe hukosi makosa ulioyafanya. Nisamehe kwa makosa yangu kikwicha kwa umoya, nami nikusamehe kwa kasoro zako kikwicha kwa umoya, ndipo tutabika hatua. Lakini bila ya kusameheana hatutofikiria kwenye malengo tunayoyataka. Ndugu zangu wema, tuna haja mno ya umoja, na kama tulivyonena, isi ni vengi, lakini tumetawanywa, tumegawanywa na umoya. Huu umoya kutupotea ndio tukavahia hiya tulivyo hiya sasa. Sultani mbakusaidiwa, sultani mbakushauriwa, sultani mbakunasihiwa. Hum binadamu. Binadamu tena amefikia katika umri mkuru, na hili jukumu ni kuru. Tukito nasihi, tukito nshauri, tukitosimama naye katika mambo haya mazito, basi hatutosikilia popote, ilhali twafaa tusikilie popote. Umoya wetu ndizo nguvu zetu. Pole mwanangu, pole mwanangu, sio kama maneno amekuwa makali undoyala wewe kwa maneno. Umoya wetu ndizo nguvu zetu. Mimi nataka kuwapongeza wote waliokuja hapa, nimpongeze na sultani wangu, nikimwambia sultani wangu, wakati wowote ukinibikia simu ukiniambia kwamba twende pahala fulani pale fulani, na kwamba ndosikilia wakati wa uzee, niko tayari kukuandama sultani kwa sababu ya umoja wetu. Na ukiniambia saa nyingine ya kwamba hao mwendemeo katika siasa muate ili tujenge umoja pahala pengine, sultani, na tuko ahadi, niko tayari kukuandama kwa hilo.
Lazima tukubali fidia. Lazima tukubali ya kwamba kuna mambo lazima niyaate imi kwa sababu ya kujenga umoya. Nawe pia kubali hilo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kama nilivyosema kwamba hapa tumepanga sehemu ya kuswali, tutaswali dhuhuri jamaa, baadaye tutakula chakula. Kwa hivyo tusiweni na wasiwasi. Kama nilivyoomba msamaha kwamba huu mkutano sio wa siasa, lakini ndugu yetu yuko hapa, tutamwalika. Kwa sana mwalika Mheshimiwa Mohamed Hashim. Tukimaliza hapo tutaangalia Gen Z wawili ama watatu, tuwape nafasi Gen Z watatu ama wawili. Baadaye tutaangalia wazee na wao wawili ama watatu watoe maoni yao. Baadaye turudi kwa sultani, sasa atatoa speech yake na tutakuwa wenye kumaliza. Kwa hivyo tuko karibu na pwani inshallah, na tutembeni vizuri. Mheshimiwa Mohamed Hashim, njoo mbele kamera kuone tafadhali. Njoo mbele kamera kuone, njoo mbele kamera kuone. Njoo mbele kamera kuone. Ama hucha mheshimiwa? Mheshimiwa hucha? Mheshimiwa hucha? Ndo hapa kamera ikuone. Ah, usije bwana, wewe ni fundi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilipokaribishwa hapa, baadhi somo ndugu yangu rafiki yangu hirimu wangu ameniambia hucha, kanjibu siku hizi hucha. Nafikiri wale wanijuao wamenielewa nasema nini. Lengo na madhumuni ya mkutano ni kuleta umoja, na umoja wenyewe una malengo ya kushinda kura. Kura hupiganiwa na wanasiasa. Hatuwezi kuleta umoja wa mashehe peke yao bila kuwahusisha wanasiasa, hata kukiweko makosa. Makosa ni yapi yarekebishwe, lakini wale watakaosimama kesho ndio hawa mashehe watasimama nyuma yao kuwatafutia kura. Kwa hiyo mimi maoni yangu, kusiwe na mipaka baina ya mashehe na wanasiasa, kwa sababu tukifanya hivyo, hapa kuna watu waliomuunga Issa Timamy, kuna watu waliomuunga Ruweida, kuna watu waliomuunga Sharifu, kuna watu waliokuwa na misimamo na Mohamed Hashim kuanzia mwanzo. Utaweza vipi kuwabagua watu hawa? Kama kuna makosa yaliyotokea kwa kualika watu hawakuja, pengine ni kwa sababu ya udhaifu wa wakati, pengine ni kwa sababu ya notice ilikuwa ni short, lakini hatuwezi kuwaweka wanasiasa kando katika harakati hii, kwa sababu harakati hii lengo na madhumuni tuwapigania wao katika watu wetu wawe kwenye viongozi. Ndugu zangu, jambo hili au jambo kama hili lilifanywa Lamu na Lamu Foundation wakishirikiana pia na Bajuni Council ambao walikuwa na Bwana Sultan. Tukayoita wanasiasa, Shakila alikuwako, Governor alikuwako, Ruweida alikuwako na wengine pia. Kwa hiyo tatizo liko wapi katika kupata jambo hili sisi? Tatizo kubwa lililoko ni kwamba sisi kwanza tumewakosa alliances wetu. Katika harakati zetu hatuna Wapokomo, katika harakati zetu hatuna Wagiriama, katika harakati zetu hatuna Waorma, katika harakati zetu hatuna Wasomali, ambao hao ni watu muhimu sana na ni wengi katika kuwajumuisha ili tuwe pamoja katika jambo hili. Mbali na kutumia pengine lugha ambayo haipendezi, tukisema Wabajuni si maanishi ya kwamba ni Wabajuni peke yao au watu wa Lamu East peke yao. Sisi watu wa Lamu sote twaitwa Wabajuni. Hata tukienda hapa Tanzania, mtu kutoka Lamu aitwa Mgunya, uwe ni Muamu, uwe ni Mbajuni au ni mwingine. Kwa hiyo tukiwa tuzungumza, tujitambue sisi ni watu wa moja. Jambo kama hili si rahisi kupatikana, litakuwa na misukosuko mengi, lakini tuweni na subra.
Katika kuwaleta watu pamoja, kwa sababu umoja kupatikana ni rahisi, lakini na kuvunjika ni rahisi zaidi. Tuweko mbele, tuweze kuwa na subra, tupange maneno yetu tunawaambia watu. Bila ya hivyo tutaweza sisi tukafanya harakati na zisifaulu. Na hivi sasa ni rahisi kufanya haya mambo kwa wakati huu wa sasa, lakini siasa zikisimama mambo yatakuwa mengine. Siasa zikisimama watu watasimama kivyama, watasimama kimikao, hazitoangaliwa hizi harakati. Kwa hiyo ni kuanzia sasa tulenge tuwe kitu kimoja. Mimi nataka kumshukuru ndugu yangu Meya Ahmed Muhdhari, nataka kumshukuru Baba Gida na wote waliohudhuria hapa. Lakini Bwana Sultan, jambo hili lina umuhimu sana na ni gumu sana kuweza kutekeleza. Kwa hayo machache, kama kuna mahali nimekosea naomba msamaha, na kama nimezungumza sawa basi ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana, shukran sana mheshimiwa. Sasa tutalika Gen Z hapa, niko na wanne, 1 2 3 4. Tutalika Gen Z mwanzo, baadaye itawalika wazee. Ndio wale Gen Z kufanya makosa, basi hawa wazee watarekebisha. Sawa? Kwa hivyo Alamini Somo, sewa Somo tafadhali, time kidogo tu, maana ni mchezaji mzuri. Mohamed Bahero kaa chonjo. Wapi Bahero? Abubakar Shali kaa chonjo. Badi Bulls kaa chonjo. Bahero kaa chonjo. Haya, nani? Kuja kuja tafadhali. Nikupiga breki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mwazima wa afya ndugu zanguni. Nachukua fursa hii kwanza kumtambua Sultan, na kwa niaba ya vijana tunampa hongera na tunamwambia tuko nyuma yako pamoja na mashehe. Jina langu ni Alamin Somo. Alamin Somo, nazungumza katika lugha ya vijana. Wallahi hii ni fikra mzuri sana. Sheikh wetu Sheikh Abu Ahmad amesema vijana waangaliwe. Matatizo ya vijana ni lazima yaangaliwe, ikiwemo masala ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ndio yanamaliza vijana wetu. Je, matatizo haya yataangaliwa vipi? Sultan, na kuomba uunde jopo liweze kuangalia tutapambana nao vipi. Jamii zetu twawajua wanaouza ni kina nani, ni sisi tu tuamue, hatuwataki katika jamii. Na kuna time ikishafika, ikiwa ni vitu vinatudhuru, hakuna kuogopana jamaa. La pili ni kwa serikali. La pili ni kwa serikali. Serikali ikiwa inanisikiza, masala haya jinsi yalivyo, alivyozungumza ndugu yetu Khelef. Khelef amezungumza uwazi. Jamani, let us call a spade a spade, not a big spoon. Ndugu yetu ameweza kuzungumza, lakini kuna sehemu ile hofu yafaa tuiondoe, kwa sababu tusipoiondoa hatutopata haki zetu. Kuna sehemu tumieni hekima, mtatumia hekima, lakini kuna sehemu tutatumia ushujaa. Ni lazima tuwe tutachagua viongozi ambao they are ready to debate, they are ready to challenge ndani ya bunge. Asimame mtu apige meza, ahakikishe haki zitafika. Sasa suala ambalo ninalolihitaji mimi ni je, swala ninalolihitaji mimi ni je, sehemu zote jamani, maparastatal manini wanaozishikilia ni wa kabila lile. Nenda Central, niko na ushahidi, si hate speech, niko na ushahidi, naweza nikawatajia majina. Parastatal zote ziko na Wakikuyu. Nenda Nyanza, parastatal zote ziko na Mjaluo. Nenda Rift Valley. Je, tutafanya vipi hili pia litekelezeke? Ni lazima kuwe na tough people. Haya ni maneno ukweli, ndio maana nikasema na siogopi, kwa sababu niko na fact. Kwa nini kule iwe ni hivyo, kwetu iwe haiwezekani? Ni kwamba hatuna the right people wa kutuwakilisha, watu ambao watakuwa hawana chakucha. Na ndio maana nikasema ni lazima parastatal zetu tuwe sisi. Mpango ni je, tutafanya vipi? Ndio lazima wazee muje chini, muangalie tutaunda vipi majopo, tuhakikishe tuiambie serikali Ni Rais William Samoei Arap Ruto. Enough is enough. Mkileta watu wa serikali huku, tunao watu wetu, tunao wasomi wetu. Jamaa, urefu na ufupi huwa na Mwenyezi Mungu. Upana na wembamba ni juhudi ya mtu. Ni hawa wazee wajue wasomi wako, majasiri wako, watu ambao hawaogopi wako, ni tu tutambuliwe, tuwekwe pamoja, tupambane. Hatuogopi jamaa, we are ready, ni right yetu. Kwa nini? Namalizia. Kwa nini kwao iwe hivyo, kwetu isiwe? Nyinyi mtaona labda hii message naitoa kijazba, hii message naitoa kijazba, lakini fact ni moja. Fact ni moja. Tukijipanga wallahi tutaheshimiwa. Na wakijua kuna tough people ambao hawaogopi, wallahi tutaheshimiwa.
Sawa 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 sawa. Asante sana. Tafadhalini youth, tafadhalini youth, twajua muna harara, muna ukali, muna matungu, lakini angalieni time na tuangalie tutazungumza nini pia. Twawaelewa nyinyi wakali na muna machungu. Haya bwana Bahero. Abubakar Shali, Abubakar Shelali kaa karibu. Abubakar Shelali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wazee wetu wapendwa, ndugu zangu watukufu, mimi sitaongea kiukali kama Somo, mimi nitaongea kipolepole na kwa nidhamu. Kabla sijasema yangu, mimi juzi nilikuwa Nairobi na rafiki yangu wa kutoka Lamu, ni khatibu pure. Tulipofika katika ofisi fulani yafaa tujisajili, yeye alitangulia kwanza, halafu mimi niko nyuma yake. Katika upande column ya tribe akaandika Bajuni, akaandika Bajuni, na yeye ni mukhatibu pure. Sasa wakati tukisema ya kuwa Lamu kuna Wabajuni, hatujamaanisha kuwa sisi Wabajuni twajibagua. Ni kama vile Mgiriama uko pale na hapa yuko Kilifi na Lamu kuna Mbajuni, na tukisema Mbajuni hatujamaanisha Wabajuni Watikuu peke yake. Hilo ni moja lieleweke. La pili, ndugu zanguni, mficha uchi hazai. Sisi kama jamii ya wanati wa Lamu, kwanza twajipatia hongera kwa kuchagua uongozi wa jamii chini ya Sultan Omar Sharif. Takbir! Kwanza ilikuwa tuko kwenye makosa. Manake katika dini tukiwa tuambiwa tukiwa watatu lazima mmoja awe nani? Awe kiongozi. Tulikuwa tuko kwenye makosa. Huo ni uongozi wa jamii. Na lile lilotuleta hapa kwa mbalimbali twalipapia papia na kunini, lakini hatutaki kuwa wazi. Lakini nampiga saluti huyu bwana MC, nampenda sana, ni mtu wa Parwanja. Hapa tuko hapa kuangazia uongozi wa kisiasa ambao umetuponyoka. Kwa hivyo hili lafaa tuliendee moja kwa moja jamani, na si makosa. Si makosa sisi kulisimamia uongozi huu, kwa sababu hawa mashehe wetu na wao pia wataka kung'ara. Ikiwa leo tuko na uongozi wa jamii bora na uongozi wa kisiasa bora, basi ile siri ya ufanifu tutapata kwetu. Kwa hivyo mimi naomba ya kuwa mashehe zetu tulivulia njuga hili swala la kisiasa directly, tusibambanye bambanye kisha baadaye tena watu wakatumia vibaya siasa. Mtu akawa kiongozi wa kisiasa akaanza kufanya ubadhirifu, akaanza kutumia mamlaka kwa unuani, kwa tiketi Ya nini? Ya kuwa siasa si Uislamu. Mwaipata hiyo point? Hiyo point mwaipata? Mtu yotumia uongozi vibaya kwa sababu ya nadharia mbovu ya kuwa siasa si Uislamu. Tujue ya kuwa uongozi wa kisiasa pia ni uongozi ambao sisi twahitaji. Mwisho, la wazee ama la vijana ama la kina nani, al-amru baina al-amrain, hilo ndio linalotakikana. Wazee wetu wasema katika mashairi yao, iloiva ni mifupa, nyama husuka damu. Iloiva ni mifupa, nyama husuka damu. Kisha ingine akasema ya kuwa niliyewali bario uchekeche mkono. Iloviva ni mifupa, mifupa ni hawa wazee, lakini nyama husuka damu. Yale yaloiva kwa wazee tuyachukue, na uliyewali bario uchekechee mkono. Bario ni yale ya wazee ambao sio ndio akatuchekeza mkono. Hayo tuachane nayo, tupambane nayo hapa ya ambayo tutakao kwenda nao. Shukran wa jazakumullahu.
Shukran, shukran, shukran. Haya, Abu Shalali. Tafadhali angalia time eh. Wapi Baji?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha hapa kwa malengo ambayo ni malengo mema, malengo ambayo yaendana na mafundisho ya Qur'ani tukufu ya watu kuwa kitu kimoja, watasimu bilillahi jamia wala tafarraqu. Kwa hivyo hili ni jambo limesisitizwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo moja kwa moja nitoe shukurani na pongezi kwa sultani wetu kuweza kufikiria ajenda kama hii ya kutuleta pamoja kwa malengo ambayo yatakuwa na manufaa kwetu. Kitu ambacho napenda kukipongeza sana ni ajenda ya kongamano hili. Mimi nilidhani kuanzia nyuma tulikuwa tukisema tunataka umoja wa Wabajuni, na hili lilikuwa likitutia wasiwasi na tashwishi, lakini leo alhamdulillah tumekuja kuona kwamba ajenda ni umoja wa wanati wa Lamu. Neno wanati ni neno pana, halifungi kabila moja, halitufungi sisi kama kabila moja. Ni wazi kwamba sisi kuweza kufaulu katika malengo yetu ni lazima kupatikane umoja wa jamii zote za Lamu asilia ambazo ajenda yetu ni moja na inafanana, nayo ni kuhifadhi uongozi wetu, kwa sababu viko viti ambavyo vafaa tuvikomboe, lakini kuna vingine yafaa kuzihifadhi. Kuhifadhi ni kitu ambacho kiko mikononi mwenu, kukomboa ni kile mlichopokonywa. Watu wamegusia masala ya ugavana. Ugavana bado Lamu County uko mikononi mwa jamii asilia ya Lamu, na lengo ni kuhifadhi uongozi huu ubakie kwetu. Na haya masala ya umoja yatumika kila mahali. Leo hii ulimwengu mzima kuna umoja wa Commonwealth ambao hizi ni nchi zilitawaliwa na Uingereza. Kuna UN, kuna na kongamano mingi ambayo kuna NATO. Haya ni umoja wa kuleta watu wenye ajenda iliyofanana. Na sisi ajenda yetu twafaa to stick to the agenda, kwamba twashikana ili kuhifadhi uongozi wetu wa Lamu uwe mikononi mwa jamii asilia za Lamu. Nikimalizia kwa sababu ya wakati, I want to caution something here, very important. Kwa ufupi, sisi we have to be very careful kwamba harakati zetu tunazozilenga 2027 Zisiwe miongoni mwetu for or against anyone among us. Isieleweke pengine sisi twafanya haya against watu fulani au in favor of mtu fulani miongoni mwetu. Hii yaweza ikatugawanya, na kugawanyika kwetu huenda ikawa ndio kumpa adui urahisi wa kuweza kututawali. Na naam. Lingine ambao ningetaka kurekebisha tu kidogo, ualishi kidogo ulitu confuse. Ualishi mara kwanza ukija ulikuja ni ualishi wa kongamano la mashehe, baadaye ualishi ukawa generalized kwa general public. Ningemwomba Sultan, kongamano kama hili ni kongamano muhimu. Kwanza lafaa kualikwa kwa muda mrefu, si ualishi wa siku moja ama siku mbili. Lingine yafaa composition of the attendance ikiwa ni umoja wa wanati wa Lamu, basi tulifaa kuwa na kila kabila la mwanati wa Lamu hapa kuliko kujifungia sisi kama Wabajuni. Naomba kukomea hapa kwa sababu sikuwa nimejipanga kuzungumza katika kongamano kubwa kama hili ambao limesheheni wazee wenye hikma, mashehe. Mimi kama Gen Z I feel so honored kupewa nafasi kuzungumza hapa, lakini sikuwa alikuwa nimetarajia kuzungumza wala sikupanga kuzungumza, lakini I appreciate kwamba hii fikra imetoka miongoni mwa Gen Z ambao ndio walikuja na hii fikra kwa mzee wetu, na mzee wetu akaweza kuifanyia kazi. Kwa hivyo tumpongeza kwa hilo inshallah. Shukran.
Shukran Shelal, lakini nafikiri huu ni wa Wanati na utamwona pale mzee wake Orma pia akizungumza. Pengine wamevaa kanzu wote, hujui gani gani. Bwana Badilu, ndio tufungie kwa Gen Z, tuingie kwa wazee, tuendelee. Huyu ndio kiongozi wao ma Gen Z. Nilikuwa sitaki kumpa nafasi lakini jamaa amelazimisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa nashukuru wazee wangu, maustadhi na mzee Sultan mwenyewe mwenye kinara. Mmezungumza mengi sana hapa. Tumeziona kanzu kubwa, kofia kubwa, lakini tatizo bado ambalo liko kwa Mbajuni, lazima tusimame kivovote. Nataka kutoa mifano mara tatu. Joho alipokuwa ni mbunge Mombasa, aliingia kama Joho mtoto wa Mombasa. Hakutagua ati ni Mjaluo ni Mkikuyu, aliingia kama mtoto wa wapi? Wa Mombasa. Sasa mkisema ati tuchague kuna wenzetu, ardhi ya Lamu ni ya Mbajuni kutoka popote pale tulipo. La pili, kutaja viongozi wa siasa hapa si mahala pake. Hapa tumeita maimamu na walimu wetu kukomboa usultani, wapi atakombolewa. Mkitutajia viongozi, kuna viongozi walipita wamefanya, sasa tumewasahau. Sasa sultani, ukishikana na kiongozi yoyote tutakubwaga sisi timu yetu. Tembea kama sultani wa Kibajuni, kama Makwere kule kwao Digo, atembea kama Makwere, sio mtu ete na siasa kimwandika kazi mwana mmoya mtu chile saire. Twataka mtukomboe kama Mbajuni popote pale nini, na kama tumeamua Mbajuni ni gavana, hakuna kuogopa ati huu nyanyi wala nyanyi. Twendeni kama Babajuni. Nafikiri Ustadhi Abu amezungumza vizuri sana. Hawa ni walimu wetu ambao wako Mombasa, mashehe wote Mombasa Babajuni. Onyo wangu ni moja tu kwa nyinyi maustadhi, twaomba musiwe mabroka, kwa sababu nyinyi maustadhi mliovaa kofia nzuri, Nsesho siveite sijei kava pashainene ikawa baadhi hafai tena na sultani hafai, kwa sababu hili jambo liko ndani ya Mombasa. Kama sisi Wabajuni, hakuna mwalimu yote Mombasa isipokuwa ni Mbajuni. Maimamu wa Mombasa nzima ni Wabajuni. Makadhi wa Mombasa asili yake nusu Wabajuni, lakini mpaka sasa hatujakuwa na mlekeo. Wasomali wamekuja jana na juzi, tukua mfano wa huyu kijana wetu kansela wa Holy Town. Ule amepiga kazi miaka miwili, mwangalie vile amepanda kwa jamii yake vile. Lakini isi tuna makansela miaka 15. Tukivonana ukimbiana, msivone tumekuja hapa twapendana, bado mpaka muamue huu ni baadhi na mtambua, huu ni Ustadh Twantwao, mimi na muheshimu. Sio kesho kavate kwenye V8 mkaniandama kama baadhi na sultani hafaite. Ngoja wewe. La mwisho sultani, ni lazima sahi uunde timu ya kushuka visiwani. Hatutaki ati huyu ni nani wala ni nani. La mwisho kabisa, tafuta senti. Kama hamuna ipeni, hamusikili popote. Angu ni hao.
Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Haya, nafikiri fikra za vijana mumezielewa. Sasa tunaita wazee wanne tufunge mkutano wetu. Sheikh Abbas Sharif, Abbas Sharif katika wazee tuanza na Abbas Sharif, tukifuatiwa na Abdul Karim kutoka Wito, tukifuatiwa na Yusuf Shali, tukifuatiwa na Swalehe kutoka jamii ya Kiorma. Abbas Sharif karibu, na chunga wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeshangaa nimewekwa kwenye wazee, lakini maadamu hakuna istilahi kwenye wazee, hata nikubali ni mzee. Jambo langu ni moja, namsapoti daktari. Daktari amezungumza maneno muhimu sana. Asema hapa tuko kwenye vita, na mtu akisema hako kwenye vita ni uongo. Na vita zetu kila mmoja anajua ni mtu gani tunaopigana naye. Akasema tusiwatie watu wengine kwenye vita na hali sisi hatuko na wao kwenye nini? Vita. Akimaanisha tusilengeni hili jambo ni la watu fulani. Tukiemezeni mfano, na lazima tukubali, japokuwa umesema hapo kuna jamii zote, ni uongo. Iangalie kwenye meza ya kabila zote za Lamu ambazo sio kwa Mkikuyu ziko hapa. Asiyekuwa Mkikuyu wako. Kwa hivyo ndio daktari alolisema yeye. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana, shukran sana. Kupotea njia ndio kujua njia, hakuna neno. Abdul Karim kutoka Witu. Abdul Karim kutoka Witu. Akimaliza Abdul Karim tuenda kwa Yusuf Shali kutoka kule kwetu kule. Abdul Karim, Abdul Karim, Abdul Karim.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina ni Abdul Karim kutoka Witu, na uwalishi ulikuwa mdogo sana, lakini alhamdulillah nimewakilisha. Aliulizwa Sharifu, huja huja huja, manake kunena yataka moyo na moyo touyua. Na nashukuru Sultani. Waswahili wasema mwenzako akinyolewa chako kitie mai, na wallahi tena Wabajuni walikuwa wamekitia mai chao, manake alianza huku huku mapenya chifu wankwenda, watu wawito hoteka, ikenda Mkunumbi, oh inkwenda chifu, kansela hawana uteka watu wa Witu.
Sasa hivi tuna machifu wasiokuwa wetu vitu, ardhi zenda, watu hulia, wengine huteka. Twenda tu polepole. He, mbunge mekwenda uteka tu. He, women rep senate kwenda, imbakia nini governor? Tulikuwa tumekusha kutia mai kitwa, ngoja kufanya nini? Kunyolewa. Tuamkeni. Sultani, kazi kubwa iliyoko ni kutengeneza website na kutengeneza namna gani tutakuwa kama nitasema Wabajuni, nitasema Wanati, lakini namna gani tutakuwa kama jamii ya Lamu, twazungumza sauti moja, twaenda namna moja. Nitawaambia sifanyi siasa za Lamu tena, kwa sababu nimefanya sana, wanaonijua wananijua Witu. Sifanyi hata uzikimbia. 60% ya hao wanati wa Witu ni mashabiki wakubwa wa Murubu. Tuna kazi ya kuwatoa sababu wafaidika. Hii kazi kubwa yataka kufanywa. Sikujua kama la siasa, lakini limezungumzwa kwa siasa na lizungumza paruanja. 60% ya wanati ya Witu ni watu wa Murubu, women rep. 50% ya wanati wa Witu ni wa Muthama, mpaka wako maofisini kwake. Leo akitaka gavana, una kazi ndefu wewe kwenda kumtoa yule mtu ambaye kwa Muthama, mwambie toka ndonge huko. Kuna kazi kubwa kama wanati wa Amu kuifanya, na wenyewe wajua kwamba Witu ndio deciding factor. Ukipata kura za Witu hizi, basi hao hao ambao watu wasema sasa hivi, hii ndio wake, ndio picha halisi. Na sisi wengi, mimi niko Mariakani sasa hivi, Wandao Mariakani tele, Wawito Mariakani tele, Wamkunumbi Mariakani tele, na data, na kila siku huhama, lakini hatujuani. Ansema hapa bwana mmoja ashangaa, sisi twaswali swala tano nyuma ya imamu hatujuani, lakini watu Jumapili moja tu kukutana wakapanga mambo na wakatupita. Hii twataka tuwe na mazingatio makubwa sana, tuwe na ibra kubwa sana sisi. Ndugu zangu wa Amu, ndugu zangu wa Amu, vijiji vyetu vimevundika kutoka hizo za zamani, kina Rubu sijui na Mvundeni sijui na nani, na sasa hivi ukienda Mapenya humuoni mtu wa Mapenya, ukienda Mkunumbi humuoni mtu wa Mkunumbi, na sasa imfika Witu. Witu sasa hivi hatuna machifu sisi. Huu ndio ukweli. Kilichobakia ni tukitoka kwenye mkutano tutafanya nini? Safari hii ni fupi sana, mkiangalia mwaiona labda ndefu. Ni 2025 tuko sisi, tumebakia na mwaka mmoja tu. Kuna kazi ndefu ya kufanya kwa 2027 ikiwa sisi tunataka kurudisha hizo viti viwili zinazozungumzwa, cha Senate na cha Women Rep, lakini tukiteza na hiki pia kitakwenda. Salamu alaikum.
Shukran sana, shukran sana. Sasa tumwalika shekhe wetu Yusuf Shali. Mzee Swalehe, kaa karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma qaidu hadhihi al-umma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mimi sitaki kuwa ni mwingi wa mazungumzo, nikiamini wa khairul kalam ma qalla wa dalla. Nitazungumza nukta mbili au tatu ikizidi. Nukta ya kwanza, nataka kumpa moyo mzee wangu Mheshimiwa Umar Sharif. Najua mzee wangu, zoezi hili ambao kwamba umeinua hatua kwenda nalo Ni zoezi zito sana tena sana, lakini nakwambia penye nia hapakosekani njia, na penye uzito kwa nia njema Allah tabaraka wa taala huingiza wepesi ndani yake. Wasayajalu Allahu baada usrin yusra. Ili lako. Pili, kwa waliohudhuria sehemu kama hii, ni mengi ambayo yanazungumzwa, na sisi tuko watu tofauti kwa tabaka tofauti, lakini Allah tabaraka wa taala haangalii sura zetu, isipokuwa Allah tabaraka wa taala akitaka kuweka taufiki kwa waja wake hutazama yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Tukiwa na nia njema ya kwamba tunataka kumuunga mkono mzee wetu afaulu katika zoezi kama hili la kuunganisha jamii tuwe kitu kimoja, basi Allah tabaraka wa taala atatujalia tuweze kufaulu ndani yake. In ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Kwa hivyo tuweni na nia njema ya kumuunga mkono mzee wetu, kwa sababu mtepe ni watu na yua ni vavudhi. La tatu kumalizia, tumeingia hapa sote kwa roho safi, biqalbin salim, na kila mmoja alikuwa na bashasha na mwenzake. Haya yaliyozungumzwa hapa na mashehe wetu, viongozi wetu, kuna pale walipopata tukawapigia makofi, lakini si kwa uwezo wao, ni kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Na kuna palipoteleza, labda mmoja wetu ama wawili wakateleza walipoteleza, basi vile vile tuamini ya kwamba alkamalu lillah, ukamilifu siku zote uko nani? Kwa Allah. Walipoteleza tuwe na nyoyo za kuweza kuwasamehe. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Jazakumullahu khairan.
Shukran, shukran sana, shukran sana. Sasa tumwalika mzee wetu Swalehe, huyo amekuja hapa kuwakilisha jamii ya Waorma. Karibu na Swalehe.
Asante.
Utazungumza Kiorma ama Kiswahili?
Haina neno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mzee Swale Jara kutoka Chalaluma, division ya Witu, Didaware location. Ni jamii ya Orma. Ama nizungumze lugha ya Orma? Nizungumze Kiswahili sio? Hakuna mtu anasikia Kiorma. Sisi tunataka Orma owe Bajuni, Bajuni Orma. Sababu ndio jamii watangiana ili tafaruku ipotee. Sisi mulio yetu, nyinyi kama wanati wa Lamu, muko tayari kuungana? Nyinyi mukiungana, sisi tutakuwa rahisi. Tuko na nyinyi. Kutoka jadi yetu, mimi nimezaliwa 1963 katika division ya Witu. Si mgeni. Mamangu imezaliwa pale, lakini kiangalia ngozi yangu ni nyeusi. Watu wanasema huyu ni mgeni. Si mgeni. Mimi ni mtu wa Lamu, jadi yangu ni Lamu, mabudhira zangu ni Lamu. Kwa hivyo tushikamaneni. Mzee Sultani, fanya hivi, tuweke mambo ya wanasiasa kando. Sisi tukikubaliana, wanasiasa wapende wafuate amri yetu. Sisi tukiamua, lazima wao wanafuata sisi. Lakini kama sisi tuko hivi, hakuna lolote sisi tunafanya. Wanasiasa wakae kando kwanza. Vijana wako wapi? Vijana wa Bajuni wako wapi? Wako? Mnanisikia? Tafadhalini, wacheni ukabila kando. Tafuteni vijana wa Orma, wa Boni, wa Giriama, Wasanye, wako tele. Kwa hivyo tafadhalini, na nyinyi pia kama vijana, nguvu wetu ni nyinyi. Kama nyinyi mnalala, wameshatuangusha. Kwa hivyo tushikamaneni na mkono mawili, Sultani tusukume mbele. Tuko tayari? Tuko tayari? Hakika sisi watu wa Lamu Umoja wetu urudi kama zamani, kama kina Madbuti. Nani anajua Madbuti? Nafikiri wazee wanajua. Abu Somo, Mzee Cheka, Talimu Mzee, Aziz Bujira, si kila mtu anajua. Hii sababu umoja wetu ilikuwa Wakikuyu hawajapata nafasi. Leo hii sisi mulio wetu, nafikiri Muhammad Hashim anajua. Kila siku kabla kura 2022 nimekuja kwa Muhammad Hashim pale Nyali kwake. Naona sasa kutoka siku ile na wao pia wakaweka maneno kwa meza. Leo tunalalamika mambo ya governor, tutakuja kukosa governor, hata MCA tutakuja kukosa katika Lamu County tukicheza. Kwa hivyo tafadhalini, tuwe msimamo mmoja, tuwe yakini, tuwe lillahi, tushikamane, tuwache mambo ya ukabila kando, iwe kitu kimoja ili tupate tufaulu. Ihdina siratal mustaqima. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana, shukran sana. Sasa tumefikia mwisho wa shughuli yetu. Tutamwalika mzee wetu Sultan Sharif atuelezee yale ambayo amesikia. Baadaye Sheikh Tamtawa atasimama atoe kilima shukri. Wakati mtakutawadhi hapa tutaweka majambi, mkirudi itakuwa tunaswali hapa, kisha inshallah tuwe ni chakula na tutakuwa ndio wenye kuagana inshallah. Sultan Alhaj Omar Sharif, sasa ni wakati wako wa kueleza yale ambayo umeyasikia. Karibu.
Nitakuja kusimama bado. Kufika wakati wa kusimama. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria tumewachosha kutokea saa 4 tuko hapa mpaka twenda sasa ni saa 7 na nafikiri nitakuwa mchache wa mazungumzo. Mazungumzo yote yamezungumzwa hapa na mashekhe wetu na viongozi wetu, na tofauti iko kutoka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi tofauti ndizo zinazojenga nyoyo zetu. Na kitu nataka kuambia, Amu Mbajuni Mwanati ndiyo mwenye rasilimali ambaye inastahili kule kwetu Lamu County. Haya si masala ya kubamanya. Mwenye asilia kila mmoja ana kwao na sisi tuna kwetu. Kwa hivyo sisi pale Lamu County tutakaa vilivyo na ndugu zetu wanati wote wa Lamu. Nafasi ni nyingi, tukizienda haraka haraka nafasi ni 48. Kikupatia vile vyeo vikubwa vikubwa, kuna governor, kuna deputy, kuna women rep, kuna senator, mbunge wa Lamu West, kuna mbunge wa Lamu East, kuna speaker, kuna county secretary. Kwa hivyo hizi tutafanya kama vile leo tutakavyokula chakula wakati baada ya huu mkutano. Kila tutakuwa tutatengeneza serikali ya mseto, kila mtu kulingana na kabila lake share zake atapata. Kwa hiyo naambia ndugu zangu wa Kiorma, ndugu zangu wa Kisomale, ndugu zangu wa Kiboni, kila mmoja atapata share yake kulingana na mfuko wake aliotoa katika masala. Sasa yule mwenye kutoa share kubwa ndio atakayekupata share kubwa. Tumefahamiana? Vile viti vya MCA 10 tutahakikisha vote tumevirudisha kwa wanati na havina mushkili wowote. Ni sisi kujipanga na nyinyi kuamini kuwa mimi ni kiongozi wenu, nitaweza kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu atanijalia. Nikae ni Mwenyezi Mungu anipatie ikhlas na anipatie na ushujaa wa kuweza kutoa uamuzi. Na mimi sitokaa peke yangu, Nitakaa na hili jopo ambalo mwaliona liko hapa, tutakaa chini tuangalie ni nani astahili kutuongoza, na mtu ikiwa ametangulia kusema yeye wasimama, haina maana kwa yeye ndio atatangulia kuchaguliwa. Tutakaa tuangalie ni nani ambaye kiongozi bora, si bora kiongozi. Nafikiri tuwafahamiana vizuri. Kiongozi bora, si bora kiongozi. Na Mwenyezi Mungu atatuweza kutushikanisha. Yafahamu?
Kiongozi bora, kwa kiongozi bora, tutaki nchwa embe ala nini ule ambao tachochea mabajuni.
Tumefahamiana na kila moja, na ni lazima tushirikishe mayuthi. Sio kila siku, kila mwaka tukiinuka twasema mayuthi ni viongozi wa kesho. Sisi twasema mayuthi ndio viongozi wa leo. Sio tumekaa tumeshakuwa watu wazima, hatujifai tena, tunataka kuongoza tu. La, sisi tuna vijana alhamdulillah, tuna madaktari, tuna mainjinia, tuna masayansi, tuna wanasiasa ndani ya vijana wetu katika nini. Nafikiria tutafahamiana vizuri, tutaweza kwenda. Na sasa nafikiria mwazungumza kuhusu masala ya mitandao. Huu mtandao ndio uliotufanya sisi tukafika hapa. Lau kama si huu mtandao na hii social media, si hatungejuana. Leo ulimwengu mzima wajua sisi tuko hapa, na hii iko live sasa, hii yatembea, kila mmoja ajua twazungumza nini na ajua tumetofautiana na nini. Na sasa nawaambia hii ni risasi ya mwisho na tutajikomboa, Mwenyezi Mungu akijalia usalama. Na malengo makubwa si masala ya 2027. Malengo ni sisi kushikana daima dawama, si masala ya 27. Si tusiangalie kizazi kiko kitakuweko leo mpaka kesho mpaka siku ya kiyama. Sasa hatutaki kushikana 2027, tunataka kushikana leo mpaka siku ya kiyama. Nafikiri hatutafahamiana vizuri kabisa. Kwa hivyo mimi nawaambia sahihi kumepatikana nahodha. Mwenyezi Mungu amechagua, wala sikuchaguliwa na wananchi. Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kuwa nahodha, kwa hivyo nipatieni usukani nipate kwenda nao. Mimi nawaomba nyinyi mashehe, naomba mambo mawili. Muniombee Mungu niwe na ikhlas, kisha niwe ni shujaa. Sisi tukiwa wamoja hakuna mtu hata nani kututengua. Umoja wetu ndio silaha yetu. Tumefahamiana. Na sasa natoa salamu hizi kwa maustadhi wote wa Lamu County, kuanzia leo waanze kuhubiri umoja wetu. Na Mwenyezi Mungu akitujalia hai na uzima, Januari tutaanza kuingia kijiji baada ya kijiji. Na si pesa wala si pesa ya kufanya sisi tuungane. Nyoyo zetu zikikubaliana kuwa sisi ni kitu kimoja. Pesa haitotufanya sisi kuungana. Wenye pesa watakuwa na pesa zao na sisi tutakuwa na umoja wetu. Umoja wetu ndio silaha yetu, ndio tutakapofaulu. Kwa hivyo na shairi moja ambalo nataka kulitoa ambalo lasema: lialo dhimbi lialo, kukomoa michi mile, hudhoa kama upeo, chaka za huku na kule, anenao sendi mbio na siche na songe mbele. Nafikiri nirudie tena, sio? Lia dhimbi lialo, kukomoa michi mile, hudhoa kama upeo, chaka za huku na kule.
Chaka za huku na kule, anenao sendi mbio na siche na songe mbele. Nafikiri tumefahamiana. Kwa hivyo mimi natoa nasaha walimu wangu, toa shukrani kubwa kwa kuweza kulifanikisha hili jambo, hususa wazee ambao wamenipita. Mimi sikuwa ni hodari wala sio kwa nina mapesa, ala, ni taufiki yake Mwenyezi Mungu na taufiki ishafika, sisi twajikomboa na haya mambo kama ilivyozungumzwa na Ustadh Tantai, atuambia kuwa walikataa viongozi kukutana nami, kisha wakatoka vana wakatoa ushauri, na vale vale viongozi ndio waliodhamini hili jambo. Sijui kama tutafahamiana. Wale wale viongozi waliokataa kukaa na mimi ndio waliotoa mapesa leo tukayafanya haya. Kwa hivyo tuwashukuru, tusiwashukuru? Kwa hivyo bimana baada ya kuacha mapesa wameona mambo sasa yenda mbio. Tumefahamiana. Kwa hivyo na hao viongozi tutakaa na wao, tutakuwa na wao, tutaendelea. Hii safari ni ndefu, hii safari ni ndefu. Tumefahamiana eh? Nafikiria wakati hauko na sisi. Mimi ni kutoa shukurani zaidi, shukurani haswa wote. Kuna na mzee wangu hapa, nafikiri hata mkuweza kumtambua. Nuka mzee wangu, huyu ndio mzee wetu katika Lakwava. Taka yeye ndio atie dua baada ya sisi kutoa shukrani inshallah. Sawa, asanteni. Shukran Dr. Khatib. Natambua kuweko kwako. Kuweko kwako ni amu mzima iko hapa, na watu wajua tarehe yako na kazi zako ambazo umezifanya. Vijana wengi hapa wamepitia mikononi mwake, naona bila kutambua huu ni Mbajuni wala huu ni wapi. Kwa hivyo hiyo pia tuna shukrani kubwa nyote hapa. Said Ahmad mwanangu, Alamin si wa somo, huyu kijana chachundwa kabisa kindi kindaki. Asante, shukran. Dr. Oben, shukran sana kwa kuja kwako. Mzee wangu Stambuli, wakati wote bana tutume. Mheshimiwa Mohamed Hashim, kwanza kutambua kuweko kwa wakili wetu wa Lamu Foundation, Abdul Samad, hii shela iko hapa yote. Kwa hivyo tunataka nini? Mzee wangu Bisukar, Said Hassan Bisukar, kutoka asubuhi mimi nasema upande juu, upande juu. Lakini shukran sana kwa kuja inshallah, na wote waliokuja. Mzee wangu Mzee Abdallah, naona kutoka asubuhi uko hapo umechoka, lakini jaza yako na Mungu inshallah. Shukran sana, shukran sana.
Shukran sana Sultan. Sasa tutamkaribisha shekhe wetu Tantau atoe kalimatu shukri, kisha baadaye tutampa mzee wetu. Kwa hivyo tutamkaribisha Sheikh Tantau mwanzo atoe kalimatu shukri, kisha tutampa mzee atie dua inshallah.
Kwa ufupi sana, kwa sababu shukurani zimetolewa sana na sultani wetu, lakini ni kutekeleza wajibu. Kwa niaba ya waliotayarisha haya, tunawashukuru wote waliohudhuria katika kikao hiki, na kama kuna taksir, makosa hapa na pale, twafaa kusameheana, lakini shukurani zetu hazitotimu wala hazitotimia ikiwa katika kikao hiki kikubwa cha kuunganisha wanati wa Lamu hatutomkumbuka ndugu yetu aliyetutangulia na aliyekuwa haogopi chochote wala hachi chochote, ndugu Bakari Amana, Ustadh Abubakar Amana. Mimi kwa niaba ya kikao hiki, kabla lolote, lafaa tumtulie dua, ndiko kumkumbuka kwetu, ili apate salamu huko aliko, ya kwamba yale aliyoyaazimia na kuyaanza yanaendelea. Kwa hivyo kwanza tumtilie dua ndugu yetu katika kikao hiki, kama angekuwa hapa, Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi, basi hiki kikao kingefana zaidi kuliko kilivyofana saa hizi. Nani atachukua madaraka haya? Ustaz, tafadhali. Dua hiyo kwanza.
Tusomeni kul wallahu tatu, tumpelekee Sheikh Abubakar Amana na wazee wetu wote waliotangulia mbele za haki. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma athibna bimahdhi fadlik wa judika wa karamik ala ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim. Wa awsil Allahumma dhalika thawab ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sa'ir al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin wa walidina wa auladina wa ikhwanina wa akhawatina wa amamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ajdadina wa jaddatina وأزواجنا وأصهارنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا ومشائخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أسأنا إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى روح من اجتمعنا بسبب وتلون القرآن العظيم لأجلهم عبادك المرحومين. اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار وعتقا لهم وفكاكا لهم، وارحمنا وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. فضل سبحانه ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Nafikiri baada ya dua hiyo na shukurani hizo za kuwashukuru wote waliohudhuria katika kikao hiki, wengi walikuwa na shughuli. Kwa niaba ya Sultani twasema asante sana kwa kuhudhuria kikao hiki, na ni kikao ambacho kinakuhusu wewe moja kwa moja kama kinavyonihusu mimi na kama kinavyomhusu Sultan. Mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie mazuri yenu na yetu na awaepushe na mabaya yote. Mwongozo, dua hiyo yatosha iliyotiwa. Mwongozo bana, tutawadhe, tuswali, ambapo baadaye tunarudi hapa. Wabillahi tawfiq.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.